Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Ikumbuke kuwa Jumamosi iliyopita ya Mei 8 mwaka huu Simba ilitarajiwa kuwa mwenyeji wa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulitakiwa kupigwa majira ya saa 11 kamili jioni, kisha kabla ya saa 2 za mchezo kutolewa taarifa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF za kusogezwa mbele kisha kuahirishwa kabisa. Sababu za mchezo huo kuahirishwa ni kutokana na Yanga kugomea mabadiliko ya muda kwa kuwa ilieleza kuwa yalikuwa ni kinyume na kanuni. Kutochezwa kwa mchezo huo kumeibua mambo mengi ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii ikiwemo sauti za msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara ambazo zikisikika hivi.
Katika maisha yangu ya mpira sijawahi kuona kipindi chenye unafiki mkubwa kama kipindi hiki cha juzi. Yaani nimeona unafiki wa kiwango cha mwisho. Watu wanaosimamia haki za washabiki, wanaojifanya wachambuzi, wanaojifanya wajuzi wa mpira ni takataka tupu. Yaani mijitu imekaa kabisa inatetea eti timu kukimbia masaa mawili kwa hoja ya kikanuni. Yaani watu ni mwadharau. Yaani juzi bado kidogo tukosa magoli na nilikuwa sitaki na mpira, sitaki mambo ya mpira. Puzi mtupu. Yaani watu unaoamini wanaweza wakaelekeza mambo kwenye mpira ni takataka tu, unafiki mkubwa umewajaa. Mnakaa mnatetea ujinga ujinga, watu wanaacha kucheza mechi kwa masaa mawili kisa kanuni. Washabiki zaidi ya 30,000 40,000 wamelipa viingilio, watu wamelipia vifurushi vyao, watu wamelipia vingamuzi vyao, wametoka mbali. Hamjali washabiki, mnakimbilia eti kanuni imevunjwa. Katiba zinavunjwa ya Yanga. Mwaka wa tatu wafanye mkutano mkuu, mpo kimya, afu mnajifanya watetezi wa mpira. Takataka tupu nyinyi. Mimi nawaambia ukweli kabisa, na wala siwaogopi. Hakuna yoyote wa kunifanya chochote na hamna lolote ananiweza. Nimeanza kuchambua kabla nyie wote mko kwenu kwa Magimbigo huko. Naifahamu, najua mpira watetezi wakubwa, kumbe unafiki tu. Hamwangalii washabiki. Imagine watu zaidi ya mamilioni wanasubiria mpira, watu wamelipa vingamuzi, wamelipa pesa zao, mnang'ania eti kanuni imevunjwa, Yanga wana haki kwa sababu ya kanuni. Mbona mtetee katiba inayovunjwa? Mwaka wa tatu wafanye hata general nani meeting hapa. Mmekalia unafiki tu. Lakini la FCC kutwa mko mitandaoni. Unafiki mkubwa mmejaa. Mimi nawaita ni wanafiki na hamna cha kunifanya chochote. Mnakaa mnatetea ujinga, hamwangalii fans. Over 100 people wako mitaani wanazungumzia mpira, watu mamilioni. Serikali imechagama, imetoa maelekezo. Leo mnasema katiba kanuni imevunjwa. Katiba haijavunjwa kwa kuikiuka TFF. TFF sio vilabu vinatakiwa vifuate TFF. Katiba zetu zinasemaje? Hilo mbona mliangalii? Lipi mama kati ya katiba na kanuni? Lipi kubwa? Mnafanya unafiki, mnafanya uzandiki, mnakaa kwa sababu mnazungumza tu vitu vya ajabu ajabu, mnataka kuonyesha watu wana makosa, mnakaa mnakosoa barua, hamjakosoa walokimbia mechi. Kutwa mmekaa mmekosoa barua tu. Acheni unafiki bwana.
Baada ya sauti hizo kusambaa katika mitandao ya kijamii, msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara alitoa ufafanuzi kulingana na sauti hizo ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, akitoa part 1 na part 2 katika ukurasa wake wa Instagram. Part 1 inasema hivi: jambo la kwanza, clip aliyoongea Bugatti ni voice note katika group la WhatsApp lenye wadau wengi wa soka wakiwemo baadhi ya wachambuzi, kisha ikavujishwa hiyo sauti na wanazengo. Bila shaka yoyote kulikuwa na ubishani mkali huko. Mshawahi kujiuliza argument za wengine kwa nini hazikuvujishwa? Jambo la pili, kwa nini inalazimishwa hiyo clip nimeisema katika sehemu official na si katika mijadala ya magrupu ya WhatsApp? Jambo la tatu, wai watesi wangu wale wale wanalazimisha nimetukana waandishi wakati hakuna mahali hata kidogo nilipowataja wanahabari. Hii mob support inayotafutwa kwa nguvu hivi ni nini intention yake? Jambo la tano, anaweza kutokea yoyote miongoni mwenu anayeweza hata kuedit hiyo clip kwamba nimewataja waandishi. Jambo la sita, kwa nini uliokuwa haupo katika hilo group la WhatsApp ujiingize katika ugomvi ambao haupo kwa kulazimisha uovu wako kwangu? Jambo la saba, nini chuki yako kwangu? Jambo la nane, okay, toka lini kila mchambuzi akawa mwandishi? Ujugu ni mwandishi, Mkubwa Kambi ni mwandishi, Bwana Roho Mbaya wewe ni mwandishi? Haya, Haji huyo anaendelea kwa kusema kuwa jambo la tisa, swali la mwisho, lini ushawahi kuwa mwema kwa hao unaotaka sapoti yao? Na nani aliyekuambia wewe una haki ya kuwasemea wengine? Umekuwa nani wewe?
Vipi wale walioitwa wajinga wajinga uliowasapoti majuzi nao walalamike wapi? Au kwa kuwa wao hawana platform zako? Please, msikubali kuingizwa cha kike na watu waovu katika maendeleo ya mpira wetu, watu waliojawa chuki, choyo na hasadi, watu ambao wanadhani wana haki ya kukosoa wenzao, watu ambao wanaona kuwepo kwangu Simba kunawafanya dili zao ziwe mfu, watu ambao wanaona hata La Liga hawajui kisa kunyimwa tenda ya jezi. Puuzeni watu mahasidi ambao wanatamani kuniona kaburini zaidi kuliko uraiani, watu ambao kila mwaka hutabiri Haji ataondoka Simba, watu ambao wanataka kutumia roho mbaya zao kugeuza story. Ukweli clip ya juzi inayosambaa nayo ni mijadala ya kiWhatsApp na waliokuwepo wenyewe wananijua, na ukijihisi na wewe umo katika hizo rubbish, basi umo kweli kama alivyojihisi muuza sumu wetu wa taifa. Haji akamalizia kwa kuandika hivi: asanteni wote mlionyoosha katika posti ya kinafiki. Tunaendelea na part 2 ambayo ameposti msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Part 2 inasema hivi: kwa sasa akili ya kila mwanasimba ipo Jumamosi kwenye mchezo wetu dhidi ya Kaizer Chiefs hapa Johannesburg. Binafsi nipo hapa kuwajuza nini kinaendelea na maendeleo ya timu kwa ujumla. Mjadala mfu ulioanzishwa kwa nia ovu, kesi yake kwangu ishakuwa closed. Walionielewa katika maelezo yangu ya jana na washukuru, na wale mabazoka wa kila siku uwanja ni wao. Hao wapo tu na hawataisha. Uzuri wake kwangu hawana sumu na hawana la kunifanya, cause always Mungu hampi nafasi shetani kibwengo. Shetani kibwengo ni mja ambaye siku zote huombea anguko la mwenzake. Kwa sasa naomba tuwapuuze na tufocus na gemu yetu, tukiwaendekeza watatutoa njiani, baadaye watuite underdog. Niwahakikishie wanahabari wote nilioshirikiana nanyi kwa miaka mingi toka nikiwa mvulana mdogo hadi leo, mtaendelea kupata sapoti yangu na naamini mmeujua ukweli wa sakata hili na mmewajua vibwengo vizuri. Haji akamalizia kwa kuandika hivi: nia yao ilikuwa sapoti yenu, but good luck imebuma. Simba na media na Bugatti na media ni blood, hawajawahi kunishinda cause Mungu wa haki yupo pamoja nami, na hawatawahi cause Mungu huyu kawajaza mahaba waja wake kwangu na uwatumia hao kunilinda na kunipigania. Hayo ndo maneno ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara katika posti zake hizo mbili, kulingana na ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.